Mambo?
Poa.
Mzima?
Mimi mzima.
Ah, samani kwa kuchelewesha, lakini leo nimefurahi sana kukuona. Kwa kweli Mungu ni mwema. Samani lakini najua ulikuwa na haraka sana, lakini naomba unipe kama dakika 10 au 5 kwa haya ambayo nataka kukuambia. Sawa? Najua upo kwenye wakati mgumu sana Siwatu. Siwatu. Kusema kweli, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, nimetoka kukupenda Siwatu. Na isitoshe Siwatu, ninavyokujua mimi, upo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Mama naumwa, wewe mwenyewe akili yako haipo sawa, yani upo, lakini kwa mimi mtoto wa Mr. Ntaje niko tayari kukusaidia kwa moyo huu mmoja Siwatu. Naomba unikubalie.
Yaani kwa hiyo yani wewe umenisimamisha hapa, mimi nadhani unaniambia kitu cha maana. Mbona unaniambia ujinga, upuuzi mtupu? Una cha maana cha kuniambia?
Sio hivyo Siwatu. Naeleza hisia zangu kwako, Siwatu. Nishakwambia yani kuhusu mambo mengine, kuhusu mambo ya pesa, kuhusu mama, yani hayo niachie mimi. Sawa? Elewa yani kwanza Siwatu jinsi ulivyo, mkarimu, mtaratibu, macho yako sasa. Shuta yananivunja moyo wangu. Cheki sasa, wacha. Yani na jinsi yani unanichanganya, yani mpaka naongea mpaka nachanganyikiwa Siwatu. Naomba nikubalie Siwatu. I love you.
Hivi nyinyi wanaume mpoje? Au mna matatizo gani? Yaani kwa hiyo mkiona mtu ana matatizo, ana shida zake, yani maisha yake magumu, hali ya chini, anahangaika, akiwa na matatizo basi yani ndio mnachukua fursa hiyo mtongozea, mpate fursa ya kumchapia kwa sababu tu ya matatizo yake. Si ndio hivyo? Kwa hiyo hizo mali zako unategemea ndio zitamponya mamangu? Nitapambana mwenyewe. Nitahakikisha mamangu anapona. Hii sura ukiona sehemu yoyote ile, kaa mbali na mimi kabisa. Sikuhitaji, sikuhitaji kwenye maisha yangu kabisa. Mali zako ni za kwako tu, na mimi nitapambana na hali yangu.
Dada, vipi? Mbona upo peke yako kwenye mazingira kama haya? Una shida gani?
Sina shida yoyote.
Niambie ukweli, usijaribu kuniongopea. Yaani unavyoonekana tu una changamoto. Hebu niambie, changamoto gani unazo?
Sijui hata nianze wapi kukuelezea.
Kikubwa kangu na matatizo makubwa sana. Mamangu anaumwa sana, sijui hata namsaidia vipi. Nashindwa nianzie wapi.
Pole sana. Matatizo sio mwanadamu. Na nachoamini mimi, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu ambao humpa kila mtu, kila mwanadamu. Usijali. Kila kitu kitakaa sawa. Inapaswa upambane. Inapaswa uvumilie kwa kila hatua unayopitia. Mbona mimi na matatizo kibao hapa nilipo, ila napambana nazo.
Sijui, nashindwa kuvumilia kabisa.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu yeye ndio huleta mitihani yote nayo na kutoa. Hivyo basi haipaswi kukaa sehemu kama hii. Kama utojali, naomba nikupeleke nyumbani kwenu.
Basi sawa.